In other stories, a physical confrontation broke out between two rival groups from two wards in Tharaka Nithi County during a public participation forum. The clash arose from different opinions on the Tharaka Nithi budget estimates for the year 2025-2026 financial year, with some Ganga Ward residents expressing support while their Mitheru counterparts strongly opposed to the proposals. Margaret Kimathi has more.
What began as a peaceful public participation forum to gather views on the Tharaka Nithi County budget estimates for the 2025-2026 financial year quickly descended into chaos. Tensions flared when two opposing groups clashed, accusing some MCAs of compromising the integrity of the exercise. Of 7 MCAs present, 2 supported the budget and 5 opposed it. The disagreement spilled over to participating locals.
Nimesema kwa hiyo budget haina itusaidia hata kidogo, kwa sababu hiyo budget ni mbaya, kwa sababu watu wamenunuliwa pombe, wamenunuliwa kila kitu, sasa wanaanzia kupigana na hiyo budget hatuitaki mara, kwa sababu haitusaidii. Kama kwetu Mwembe hakuna kitu, na nimesema ya kwamba kama Gakuota atapitisha hiyo budget tutamuendesha nyumbani haraka iwezekanavyo.
In the chaos, locals were seen hurling chairs as they scrambled for safety. The situation escalated quickly, forcing members of the county assembly who had come to facilitate the forum to flee the venue for their safety. Some of the documents intended for use during the forum were destroyed and chairs vandalized, bringing the exercise to an abrupt end.
Wenye wananunulia vijana wapigane, watoto wao kochogolia. Mtu akitaka kwenda hospitali anatoka hapo anaenda hospitali, lakini sisi ndio tutaachwa huku kuangamia na barabara mbaya. Na tunasema hiyo budget hatuitaki, hatuitaki na hatuitaki.
Hii budget sasa inaharibiwa hapa, na tulikuwa tunakuja kusoma budget isomwe. Sasa hii budget haikusomwa, sasa hii ni vita iko hapa.
Residents accused some MCAs of inciting chaos, claiming they were opposed to the bill because it offered no tangible benefits to their constituents. Margaret Kimathi, NTV.